Ingia kwenye chama cha starehe. Mwalimu Nyerere hakuwa mtu wa starehe. Mwalimu Nyerere mwanasiasa,
Hakuwa mtu wa starehe.
hakuwa mtu wa starehe. Sheikh Hassan bin Amir kwenye taa, Sheikh Hassan Amiri mufti wa Waislamu wa Tanganyika, si mtu wa starehe. Sheikh Saidi Chaurembo liwali, anahukumu mahakamani, si mtu wa starehe. Unafahamu? Na sijui kwa nini hawa wanataka kuleta hii propaganda kwa taa kwa chama. Sina kwa hadithi hapa mnasikia. Mimi nasema haya kutokana na nyaraka za Sykes ambazo mimi nimezisoma zote zote.
Hakuna mahala ambapo panaonyesha kwamba taa ilitengenezwa ama waasisi wa taa hawakuwa na malengo mapana ya kutafuta ukombozi.
Wewe Rashid unadhania wewe mwaka 1929 Cecil Matola na Mzee Kleist ungekwenda kwa msajili wasema nataka kuanzisha chama cha siasa na nia yake ni kufukuzana nyinyi Waingereza kwenye nchi kwetu, wangewapa tasjira?
Wasingewapa
Lakini sijui kwa nini watu wanaleta.
au hawezi kugundua hiyo.
Sasa nilikuwa nimefikia wapi? Hebu nisaidie kidogo, tumezungumza mengi kidogo hapa. Kwa taa chama Mwalimu Nyerere imekuja sasa, wakakubaliana Hamza kwa Chief Kidaha.
Chief Kidaha.
Chief Kidaha hakutaka, ikawa Abdu sasa wamekaa na chama, hajaitisha mkutano wa mwaka kwa miaka 4. Mimi nazungumza mzee Tewa, anasema Abdu ndo kachelewesha tano kuja kwa sababu alikuwa anakataa yeye kulitisha delegates conference, na mimi ndo nilikuwa nasikia, ndo kwa mara kwanza nasikia kuwa ile mikutano yao wakiita delegates conference, kaniambia mzee Tewa Said Tewa katika wale watu 17 onyesha tano. Mimi nikamuuliza, lakini baba, vipi mtu mmoja tu asimamishe chama kizima nyinyi? Akasema, Mohamed mwanangu, nitakwambia kitu kimoja. Sisi Abdu tukimtegemea kwa mambo mawili. Intellect yake Mungu alimjalia ilikuwa juu zaidi yetu sisi wengi tu katika watu wa mjini Dar es Salaam hapa, akisema Kiingereza vizuri sana. Juzi mwanae Daisy amekuja hapo kutoka Kampala katika kuadhimisha miaka 50, akaja na rundo la barua za baba yake za mwaka 64 Dea Aisha.
Dezi Aisha.
Tumemzoea na hilo nitakwambia hiyo ndio
Alafu utakuja kuniambia zile nyaraka, ule waraka ambao umekuwa ukiupitia pitia sana, hata nikija nyumbani huwa unausoma hivi ghaibu tu. Utatupa kidogo.
Sawa.
Ehe.
Sasa tunamsaidia ile intellect yake, alafu vile vile Abdu yeye ndo alikuwa akitoa pesa za mambo ya kusukuma pesa. Sasa tutawaita wajumbe hapa Dar es Salaam, watu 17 aje hapa, wanataka kula, wanataka usafiri, wanataka kulala. Nani katoa pesa? Yeah. Kwa hiyo akisema tusubirini, sisi tunafikiria tuna na mzee Rupia alikuwa na pesa akimsikiza sana hapo.
Mzee Rupia.
Rupia alikuwa rafiki yake babake.
Mwalimu Nyerere.
Rafiki yake mzee Kleist marehemu babake Abdu. Walikuwa na baraza yao nyumbani kwa mzee Kleist kwenye hiyo nyumba ambayo Kleist alikuja, Abdu Sasa kuja kukaa baadaye, na ndio mwalimu alikuja pale. Hiyo nyumba kulikuwa na baraza nzuri, ni nyumba mbili katika moja. Na nitakwambia kitu kingine, kwa wakati ule mwache Abdu aongoze. Nani atakuwa na facility kama zile za kuwaita watu namna hiyo? Pale mzee Rupia alikuwa akosi na akimpenda Abdu kama mwanae. Kwa akimsikiliza akisema mzee Rupia tusiite, Abdu hawezi kumvunja. Sasa basi tusitishe. Sasa alipokuja mwalimu kama anavyosema mwenyewe, kwani alipopelekwa Abdu Sykes sasa Abdu akajua huyu mtu maka wewe huwezi kuenda mwalimu dakika 10 kisha kujua kama huyu mtu si mtu wa kawaida eti. Abdu akajua kama huyu ndio kiongozi ambaye sisi tunamtaka huyu. Lakini miezi kama mitatu kabla ya uchaguzi wa mwaka 53 sasa Hamza Mwachi kashapigwa baada ile na mwaka 50 kutoa ile mapendekezo ya katiba, kishahamishwa Dar es Salaam kapelekwa Nansio kisiwani kule. Dr. Kyaruzi alipata kumwambia Hamza Mwapachu, akamwambia Hamza, unajua babako Waingereza walimfunga ule. Wazee pale kisiwani Nansio walipeleka kwa heri ule. Wamempeleka wapumzike na shari yake. Dr. Kyaruzi kaondolewa, kapelekwa Kingolwira. Hapa Kingolwira hapa kwenye jela hapa. Lakini akawa anakuja Dar es Salaam, anakutana na Abdu, anaendesha mambo kwamba huyu alifanya mkaidi sio, akamtoa hapo akampeleka Nzega. Wewe toka Nzega uje Dar es Salaam. Ikawa Abdu kabakia peke yake sasa. Ndo akakamata ile nafasi ya rais ambaye kakamata karibu miaka 3, rais na katibu wa taa. Na akafanya makubwa katika hiyo.
Sasa basi akaenda Nansio, kaondoka hapa yeye na Ali Mwinyitambo. Huyo Ali Mwinyitambo wakati ule ndio alikuwa katibu wa Aljamiatil Islamia fi Tanganyika, umoja wa Waislamu wa Tanganyika. Abdu anamwambia Hamza, Hamza, mimi nimekuja, tunakwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 53 na wewe umeniambia mimi kuwa nimpishe Nyerere achukue uongozi afu tuunde TANU.
Ndio.
Nataka kauli yako, unipe kauli yako, bado msimamo wako ndio huo huo? Akaambia nao, mimi sijabadilisha fikra zangu. Akaambia sikiliza Abdu, tizama hapa, Abdu huyo ni kaka yake wa miaka 10. Nataka upate hiyo picha kwanza, kuwa Abdu anaongea na nani, alafu mtu ambaye kasoma medicine kaacha kenda kusoma social science Uingereza chuo kikuu, anazungumza na Abdu Sykes, kijana mdogo.
Ndio.
Akaambia sikiza Abdu, mimi fikra yangu bado iko pale pale kuwa umpishe Nyerere kwenye kiti cha awe rais, msaidie na umsaidie apate nafasi. Alafu 54 tutakuja kwenye mkutano wa 54
Mm.
tunaunda TANU, tunadai nchi yetu. Limepita hilo, limepita. Na kitu kimoja nataka nikwambie, laiti wazee wetu wangefanya khiana ya kumkataa Mwalimu Nyerere kwa sababu yoyote, huyu anamjua nani bwana, mtu wa bara.
Mm.
Unajua zile sentiments ambazo zilikuwa wakati ule, wangekuwa wazee wetu wamefanya kosa kubwa sana, kwa sababu uhuru tusingeupata mwaka wa 61, ungechelewa.
Ndio.
Ngoja ngoja nikumalizie, afu utakata.
Aha. Haya.
Kwa nini? Kwa sababu Mwalimu Nyerere alipokuja kuchaguliwa mwaka 53 akawa rais, na makamu wake ni Abdu Sykes, na ndani ya ile kamati ile yake ile kulikuwa na Dennis Pombea Mnyasa, kulikuwa na Doma Budoi Okochi, huyu alikuwa huyu Mkenya na watu wengine ndio Said alikuwepo, Mzee pia alikuwepo, wote katika kamati nzito ilikuwa ile. Na alipopanda juu ya jukwaa, ilipokuja TANU sasa mwaka 54 sasa, kama alivyosema Mzee Mwapachu, Mwalimu apanda juu ya jukwaa, mabadiliko makubwa sana alikuja.
Mm.
Watanganyika wote wakajua kwa sasa tunadai nchi yetu.